Moja, the way ambavyo timu inafanya nini, inavyocheza, the way ambavyo wana respect wanapata matokeo. Kwa mfano, unakumbuka namna ambavyo Young Africans alipata challenge kutoka kwa KMC. Watu wengi walikuwa wanaona msimu uliopita KMC alikula chuma tano. Kwa hiyo hata leo unawezekana kufanya nini? Wakula chuma tano. Lakini the way Moalin ambavyo aliapproach mchezo, nadhani watu wengi waliona, na kwa namna moja ama nyingine Young Africans wakashinda bao moja pekee. Leo anakutana na kocha Hamadala. Hamadali ni kocha ambaye anajua sana mchezo ama anaujua sana mpira kwa sababu ya namna moja ama nyingine, the way ambavyo alikuwa Tanzania Prisons, sasa yuko JKT. Ukiangalia wamepoteza mchezo mmoja tu mpaka hivi sasa hao JKT Tanzania. Kwa hiyo unaona kuna kitu ambacho wanacho, wana wachezaji ambao wana experience ya kucheza ligi kuu na Hassan Nasor Maulid michezo katikati mwa uwanja, alafu zeni una Edison Katanga, hao wote wana uzoefu. John Raphael Bocco, kuna Shiza Ramadhani Kichuya, Ibrahim Hamisi Saidi Ndemla. Ukiangalia wachezaji hao nao tayari wamecheza, wamepita kwenye timu kubwa, wana experience, wanajua faida na hasara ya kucheza na hizi timu kubwa. Wanaangalia kabisa, yes, hapa kwenye timu kuna faida nyingi. Kwa hiyo binafsi najaribu kuona, naona ni game nzuri ambayo itaenda kufanya ni kupatikana leo kwa sababu Bocco anaongoza safu ya ushambuliaji mbele ya Young Africans. Nadhani Yanga wanamfahamu vizuri sana John Raphael Bocco, ndio ni mtu ambaye age imeenda, lakini akipata nafasi ya kufunga anafanya nini? Anafunga. Kwa hiyo naona ni game nzuri sana kwa timu zote mbili, hususan battle katikati mwa uwanja. Naona Salma Bakari Sure Boy mbele ya kina Hassan Nasro Maulid michezo, kina Duke Abuya wakivaana na kina Ismail Kada. Kwa hiyo unajaribu kuona, unaona Baka atamzuia vipi John Bocco leo asiingie kambani. Unaona hizo ni battle kubwa sana ambazo zinaenda kutokea kwenye huu mchezo wa leo. Kwa hiyo unajaribu kuona ni game nzuri, ni game ya kuvutia, lakini Young Africans wasingie na probability kubwa eti wataenda kupata matokeo. Mpira unadunda.